Watoboi, watatii finale.
Na watatukoma finale.
Ai, kweli umeshikia mtu binduki?
Nini inaendelea?
Ngoja, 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 ngoja.
Wasikuletee, kila mtu afanye content yake Bosskhan, na hakuna pale unaenda.
Ayeko,
What is this?
TikTok ni kubwa.
Ayeko, ngoja. Ngoja kidogo niulize swali. Kwani hii ya kugifti Chebo na gift Bosskhan imeshinda huyu Steve Nice anaoa analea mtoto wa mwanaume mwingine hapa TikTok. Anatoka US anakuja hapa kuzunguka, wanaenda sijui Madina ama ni wapi ni wapi.
Kanyaga.
Imemshinda.
Nashangaa.
Mwanaume mshenzi anaona mwanamke ameolewa na mwanaume fulani na wamezaa, na yeye anakuja anajiingiza, anaona yeye ndiye atakuwa mzuri sana, ama hiyo pesa anatumia na anapeta, sio pesa, sio pesa.
I wonder.
Big Ndandi mwenyewe, mtu mwenye anakuja kukanyanga hapa ni mtu amekula mpaka mikundu juzi, hana hata akili.
Tunashtuka.
Akili yake imeama, imeenda kwa matako, hana aibu. Nimeenda kwa hiyo guest yao wakakataa kunipandisha. Wivu ndio itawaua. Wivu ndio inaenda kuwa huyu Steve. Anatoka all the way majuu anakuja kuspendi pesa na anabenta. Anabenta mwenye amezalishwa na Kapteni Samir. Anaona yeye ndiye atakuwa baba mzuri huyo mtoto ama. Yaani hata hana aibu.
Nashangaa.
Hivyo ndivyo walifanya huyu Anayeko. Wakamwingilia wakamkanyanga. Chebu mama, gift mwenye unataka. Gift ukitaka hata milioni 10 ni zako. You are the one who is sweating. Of all the people akikuja kukanyanga Bosskhan hapa, Big Daddy na huyo angoa huyo Steve wasionge. They are the most useless men on this TikTok.
Na nikuulize hapo hapo,
Muli hata hatumuongelelei. Sasa Muli ni nani? Mtu analala kwa nini? Kwa
Would you be okay bibi yako ana spend $5,000 that is taking them a month to make in one day?
inakuhusu nini?
Na we ujui? Would you be okay with that?
Inakuhusu nini?
Kama
Inamuhusu nini? Na yeye mbona ufanye wanamuulizia ni nani? Chebo, chukua mic. Unataka kuongea?
Bike, no. Mi nacheka zangu tu. I'm happy just laughing. Endelea kunyweni chai.
Ngoja tusikie mzee.
We're enjoying the show.
Aya, Steve, acha niongee kitu kidogo tu. Aki Bosskhan, nilikuwa nafikiriaga wewe ni mjanja.
Michi. Yes, Michi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
No.
Bosskhan, acha kwa address una Zoom. Nilikuwa nafikiriaga wewe ni mjanja na jana nilikuwa nimekupatia hint kwa live yangu.
Sikie huyu.
Ungekuwa mjanja na hii story umejua, ungechangamkia Steve. Imagine sasa hata watu wako hapo wanataka kuchunguza Chebo, umeweka Chebo katika situation mbaya zaidi.
Sikia fetu wa Facebook. Sikia huyu. Sikia huyu eti mbaya zaidi.
Now, if Chebo atakuwa anaingia huko, ungekuwa mjanja, ungelenga huyu Steve juu kuongea hiyo story. Jana tulitishe chai, tulikuwa tunafikiria ni yauka, wakaeka
Steve Nice alishaongea kwa live yake leo mchana. Fumba mfumbie mjinga. Mimi ni mrambe matako Steve Nice asiongee story wakati ndo ameenda kunizungumzia mi ubaya. Yeye ndo ameenda kuongelea ubaya. As long as umenizungumzia na ukweli umenifikia, nina haki ya kuongea.
hapa na Mungu ati unaongeaga na bwana Chebo tu hapo anakupatia.
Wakudumu watadumu guys.
Meanwhile,
Kulikuwa kuna haja gani Steve Nice kwenda kunizungumzia? Mimi ni jambazi? Na inamuhusu nini kutaka kujua hii pesa ambayo labda anagiftiwa huyu anagiftiwa. Mimi ndo nagiftiwa TikTok peke yangu. Wanaogiftiwa ni watu wengi sana. Sasa angalia ananipatia advice, anaishi chini ya bridge. Yeye mwenyewe hajui future yake ni wapi na wapi. Eti naye anatoa mindset mbele za watu pia anazungumza. Malaya mjane wahedi, ndio maana wewe mrafu muli unaongeleshi na unaga watoto wewe. Kazi yako ni kunyonga. Mtu una miaka 62 hujaipata mtoto.
Between mimi na bwana Chebo na bwanake, we probably have over like 20 mutual friends that we actually like know each other.
Double standard.
Sawa, wacha nikwambie. Do you know Chebo aliniambianga about couple months ago ati unajua tulikuwa kwa beshte yetu Ngash, ni beshte ya common friend. Ati tulikuwa kwa Ngash, walikuwa mahali wana basically wako get together.
Najua Ngash. Najua Ngash. The
Alafu hold on Biggie. Ati akina akasema saa akanema jina akasema walikuwa wanaongea stori za TikTok, wanasema you know Steve O na madrama TikTok, wakasema kuna hata ule mtu anaitwa Chebo ule ana dropping Malaya.
Aki hivi.
Do you know Chebo alisema ati mi nilikuwa nimekaa tu hapo wanaongea about Chebo lakini wajui Chebo ni mimi.
Sasa Sasa chai iko wapi
Steve.
Do you know mabeshto wote wajui Chebo ni nani?
hapo?
Because Chebo hakujangi na kamera, hakujangi na nini.
Okay, sawa.
Lakini sasa wacha nikwambie what you done, Bosskhan. Now mabeshto wako hapa, hao watu wote wa Seattle wako kwa his life. Sasa wanajua ni nani, umesema majina zao.
Shida iko wapi?
Na hata walionekana kwa video, umelink sasa Chebo ni nani? Now Chebo is not a
Si Chebo ujipost.
Yeah, that's it.
Eh? Si Chebo anakujaga na kamera hapa. Si Chebo ujiposti picha zake. Huyu motherfucker shida yake ni gani?
Bosskhan, Bosskhan, Bosskhan.
Chukua mic yenyewe. Ehe. Eh?
Wacha nikuambie kitu moja. There is no day umechukua binduki ukawekea Chebo ukamwambia kuja kugift. Anafanya kwa hiari yake. Do you remember siku nyakati walikuwa wanasema free Yeko, free Yeko, nikigift Nyako? It's the same sentiment yenye Steve anasema sahi. Pesa ni ya Chebo na bwanake kama ni yao. Shida ya Steve ni nini? Yeye akitaka kuonekana tena saidia ana. Silienda kufanya shopping 80,000 hapo kila mtu aone. Na aliongelelea. Shida yao ni nini? Bosskhan wakukome, wakukome, wakukome. Because wanaona uko na nyota. Hii ni nyota yako, utafuti mtu ati sijui mchawi sijui nini. Wakukome. They bullied me the same way wanataka kubully Chebo sahi. I went through this shit. Na nilikuwa ni pesa yangu. Nini na wauma? Si pia watumie pesa yao wa gift wanawake wao wenye wanataka. Chebo amekupenda, that is her money, let her do whatever she wants to do with her money. But mtu asikuja kukupangia Chebo venye Chebo anafaa kufanya na pesa yake. Kama bwana yake alicomplain, alete recording atuonyeshe pale bwana ya Chebo alicomplain. Shida yake iko wapi? Huu Steve ang'ang'ane kuendesha mandege huko juu, awachane na watu, awachane na wewe. Wamekutafuta vita for so long, Bosskhan.
Hii ni nini?
Na watoboi watatii finale.
Na watatukoma finale.
Ai. Kweli umeshikia mtu binduki?
Nini inaendelea?
Ngoja, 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 ngoja.
Wasikuletee, kila mtu afanye content yake Bosskhan, na hakuna pale unaenda.
Ayeko.
What is this?
TikTok ni kubwa.
Ayeko, ngoja. Ngoja kidogo, niulize swali. Kwani hii ya kugifti Chebo na gift Bosskhan imeshinda huyu Steve Nice anaoa analea mtoto wa mwanaume mwingine hapa TikTok. Anatoka US anakuja hapa kuzunguka, wanaenda sijui Madina, Madina ama ni wapi ni wapi.
Kanyaga.
Imemshinda.
Nashangaa.
Mwanaume mshenzi anaona mwanamke ameolewa na mwanaume fulani na wamezaa, na yeye anakuja anajiingiza. Anaona yeye ndiye atakuwa mzuri sana, ama hiyo pesa anatumia na anapeta, sio pesa.
I wonder.
Sio pesa. Big Ndandi mwenyewe, mtu mwenye anakuja kukanyanga hapa ni mtu amekula mpaka mikundu juzi. Hana hata akili.
Tunashtuka.
Akili yake imeama, imeenda kwa matako. Hana aibu. Nimeenda kwa hiyo guest yao wakakataa kunipandisha. Wivu ndiye itawaua. Wivu ndio inaenda kuwa huyu Steve. Anatoka all the way majuu anakuja kuspendi pesa na anabenta. Anabenta mwenye amezalishwa na Kapteni Samir. Anaona yeye ndiye atakuwa baba mzuri huyo mtoto ama. Yaani hata hana aibu.
Nashangaa.
Hivyo ndivyo walifanya huyu Anayeko. Wakamuingilia wakamkanyanga. Chebu mama, gift mwenye unataka. Gift ukitaka hata milioni 10 ni zako. You are the one who is sweating. Of all the people akikuja kukanyanga Bosskhan hapa, Big Daddy na huyo Angoa, huyo Steve wasionge. They are the most useless men on this TikTok.
Na nikuulize hapo hapo,
Muli hata hatumuongelelei. Sasa Muli ni nani? Mtu analala kwa nini? Kwa bridge. Muli ni nani? Anakuja kujilinganisha na Bosskhan.
na kitu kingine nani hapo hapo Kenya nani?
Nimepanda kwa hiyo guest wamekataa kunipandisha.
Kenya Finest. Mimi sio teka.
Yes.
Mimi ulirudisha shukurani kwa magiftazi wangu. Sio kwamba eti napokea peke yangu.
Yes.
Ndio maana niko hiyo level niliyofika, sio bure.
Yes.
Unaelewa?
Wewe hata ukiwa na watu wanakiwa na mbadhi ndio unaendanga kuwa gift. Ni mara ngapi gift watu hapa?
Na kulikuwa kuna gani sasa Steve Nice kwenda kuniongelea vibaya na wakiwa bara nizungumzia mimi ni jambazi, mnamgift kwa nini huyu hapa?
Na hana kana aibu kamekaa hapo kwa guest ukitusiwa na venye unakateteanga na miguu konde konde kama
Ah ah. No, Hana ngoja, no, ngoja nikwambie.
Yeah.
Hana usimuingize kwenye hii issue. Hii issue tunapigana Steve Nice.
Mbona anakaa hapo ukikanyangwa?
Ni mpenzi wake, ana benefit kupitia kwake. Wewe usimjumlishe. Kanyaga huyu mwana Isaya huyu. Kanyaga Steve Nice anaye achana naye.
But huyu mwana Isaya unaita mwana Isaya ametoka all the way majuu, ametumia hapa pesa na kina Sheringa na kina nani. Hakuna mwanamke hajatumia pesa na yeye.
Yeye yake imuumi, yako ndio inamuuma yenye unachiptu. Hawapendi kuona mtu akiendelea, hawapendi kuona mtu akigiftiwa. Tunajua wanataka kuharibu Chebo aende akawaje gift. Chebo, mama gift Bosskhan hata kama ni milioni ni yako.
Yale mambo ya kizamani mnakumbuka, yaya kubuli gifta, wakishambuli anatoroka akawagifti wao.
Yes. Saa hizi ng'oo.
Nasimama na Bosskhan, like okay, mimi nishaipitia the same thing Bosskhan, mpaka mtu anapigia my family. Your money, you can do whatever you wanna do with your money. Why would you even go talk to the husband? What does that has to do with you? Like Steve Nice, please comma. Like Bosskhan, we are with you on this. I've gone through the same thing na tutasimama na wewe. Kila mtu atumie pesa yake venye anataka. Watu wanapigia mpaka families. Mimi nimepitia the same thing. Wao anaenda kuambia bwana yake ya kufanya nini? Pesa yake hata kama
Watu wait, wait, watu mnaandika hana yuko kwa hii story. Please andikeni vitu vingine.
attorney ana kwa hizo.
Na Shift Nice, Steve Nice na hizo miguu zake konde konde kama miwa za Mwaluya, anaongea kama nani huyo mwanaume mshenzi?
Focus.
Akili imepungua, anakaa zuzu. Anakuja kusema hapa Chebo bwana yake. Wewe ndio bwana ya Chebo. Wewe ndio bwana. Wewe pambana na hali yako huko mali huko. Wewe kama uwezi gift mtu 5000 coins, wacha mwenye anaweza gift. Na hiyo kichwa marenge, hiyo kichwa kubwa kama barabara ya kwenda kwa shetani. Olundi Gogne.
Mwana Ebola mtoka pabaya, mwana ukimwi. Endelea Mutindi, chukua mic.
Alafu shida ingine hapa ni ati juu Bosskhan ako handsome kuwashinda. We can still be friends with Bosskhan and still be have husbands.
Hiyo nao ni mwecheche, nimalize. Mutindi, endelea na mic. Ehe, unmute. Ah, hii TikTok ina maneno. Ah, madam chukua ukuja kumute hapa. Hapa niko vita, si sehemu ya kukaa.
Ona Bosskhan, wanafikiria ati nataka kufanya watu wa kuhate. Sasa ndio watu wanakupenda zaidi. Hujakosea mtu. Haja gani wakuja wapigane na wewe vita zenye hata ziko.
Sijakosea mtu.
Wanapigana na wewe kwa nini? Sababu mtu amekuja kukugift. Ai.
Nashangaa, sielewi.
Ni tamu, mimi nishazoea. Chebo, zoea. Mimi nishazoea.
Mimi Chebo si Chebo huyu hapa nimeshamrushia zaidi ya leo Ayeko.
Mimi walikuwa wananichapa kila siku.
Chebo huyu hapa nimeshampatia zaidi ya lioni 10 mimi mwenyewe.
Ai.
Nishampatia. Ningelikuwa teka teka ileweka
Big Daddy na hiyo mboro yake nono nono kama kitunguu ya nini.
na hazijaisha bado ninamuongeza.
Hana hata adabu akikuja kukutusi hapa. Big Daddy is the most useless man in this TikTok. Mwanaume mwenye hata hafai kuongea wanaume wakiongea ni Big Daddy. Big Daddy ako na nini sasa shwari? Ni nini Big Daddy ako nayo?
Marco vilondoka na mavi.
Kazi yake ni kuchamba wanawake mikundu. Akili mafi ilitoka, alitoka na mafi ikaenda kwa akili, hata hana aibu.
Ala, hizi ni mambo gani hizi? Dada yuko hapa.
Alafu yes, alafu Bosskhan anakuanga against kukula mikundu. That's why hata wanawake wengi wanampenda juu wanajua tu at least. Yes. Yes, tunamsikizanga.
Huyu Mutindi, tuko kwenye vita, kitu ambacho kinaendelea. Mambo ya mapenzi yanatoka wapi? Lakini wewe umekuja kimapenzi mapenzi, unanitaka? Ah, ni kisi basi.
Hapana, hapana, because I know why. No, because I know why they're attacking you.
Kipenzi cha warembo.
I know why they're attacking you, Bosskhan. Hiyo ndio kiini.
Haya, Frida Awanda, dada yake ya Big Daddy, chukua mic, ongea mpaka next day.
Bosskhan, ungetoa huu Frida hapa.
Fanyaje Bosskhan wakaje?
Ungemtoa hapa Bosskhan jameni.
Ni wivu.
Huu Frida mtoe tu.
Eh?
Wacha sisi tupambane na Steve Nice. Wacha na huu Frida. Yeye atoke kwa hii vita.
Labda
Mbona?
anakuja kutoa maoni kuhusu Steve Nice. Tumsikilize.
BK, mnaharibu, mnazima chai.
Sina maoni, nasema tu ni wivu.
Yaani hauna maoni, umetuma request kupanda tu jirani kweli?
Mnazima
Si ni wivu tu anakusikia, wivu.
Yaani umekuja kuniambia wivu tu kweli? Najua umejipanga.
BK.
Wanasikia wivu.
Ndio maana wewe pia na uligeukwa juzi wewe.
Msizime chai, twende nalo.
Wewe kwanza ushuke. Shuka madam. Tuko vita una
Usinishukishe jirani. Jirani usinishukishe.
Shuka.
Bosskhan, hao watu ndivyo walifanyanga. Huyu Hani Ayeko alikuwa anatugift kwa hii TikTok. Hivyo ndivyo walifanyanga huyu Anayeko. Yaani wivu imewajaa mpaka kwa mikundu ndani. These people hawatakangi kuona mtu akiendelea. Hivyo ndivyo walifanya. Watu wote walikuwa wana gift watu hapa TikTok. But the problem, hata wanakupiga vita na wewe umekuwa ukigift, hakuna hata baadhi.
Enigma. Sasa Big Daddy kwa nini anasumbuliwa na gifting hata kama ni za credit card? Wachana tena Steve Knight. Big Daddy kwa nini anasumbuka?
I don't know. Chukua mic.
Si Big Daddy chukua credit card pia wewe recharge your gift. Kama umeshindwa kurecharge na credit card, wacha mambo mengi. Ati napenda hapo na naambia Steve Nice wachane maneno, Big Daddy ananishukisha, ananitukana. Big Daddy, chukua coins, chukua credit card kwa bank, enda recharge, pia we rusha milioni 1.
Ala, ulipanda huko.
Mambo ni mawili. Wacha story mingi. Pesa ya Chebo ni ya Chebo. Chebo akitaka kurusha milioni 10 kwa siku ni shauri yake. Kama itakuwa ni loan atalipa mwenyewe. Loan sio yako, loan si ni ya Chebo.
Arwa, kuna haja gani Steve Nice kwenda kunifuata bwana nani, bwana Chebo, kuanza kunizungumzia mimi ni jambazi, eti mwanamke yake unigift mara kwa mara?
Na
Na I swear to God, nani Steve Nice ni mwongo. Huyo jamaa mimi naongeaga na unga wa juzi, jamani jamani, sitaki hata kuongea vitu vingi sana. Unaelewa? Kwa nini nizungumzie? Kwa nini nizungumzie watu ambao wanagiftiwa hii TikTok? Ni wengi tu, mbona chague mimi? Ni mtu ambaye amejaa chuki. Anacheka na mimi lakini moyoni amebeba mapanga.
BK,
unajua tena.
Tunaulizana nini hapa?
uliza swali moja, mbona watu wa complain kama wanagiftiwa?
Thank you guys. Wa complain la hii Lion si Big Daddy ni juzi amekuwa akiambia Chebo amgift huko kwa live.
How come they don't complain when they are getting the gifts?
Big Daddy amekuwa akiambia Chebo juzi amgift huko kwa live. Saa hii unasema pesa ya Chebo iko kwa ya loan.
Na alimgift by the way.
Ingekuwa ni Chebo anamimina, ingekuwa ni Chebo anamimina hizo coins kwa Big Daddy, Big Daddy angekuwa anapiga nduru.
When they are getting the gifts, they don't complain.
Big Daddy angekuwa anapiga nduru kama coins zingekuwa zinamiminika kwa. Sasa yenye Chebo anakurushia you are happy.
No.
Time yenye Chebo anarusha kwingine you are not happy. What's the problem?
That's the problem. The problem is because the coins is not going to them.
Ikienda kwake happiness, ikirudi kwa mwingine sio happy.
Watasema tu, "Oh, thank you, Chebo." But when it's somebody else,
Alifanya hivyo sasa alipewa
Hapana, watu waache watu
they have a problem.
gift box akasema thank
It
watumie pesa yao venye
you.
doesn't work like that.
wanataka. Watu waache watu watumie pesa yao venye wanataka.
Hata kama ni credit card, who's paying for the credit card? Si ni yeye? Si mtu mwingine.
At the end of the day, hata huo mwenye anachukua credit card atailipia tu. Ni kazi gani umeshindanga TikTok anatumia credit card?
Yeah, si bure. You will pay for it at the end of the day.
Si pia kila mtu afanye kitu anataka.
Na inamuhusu nini?
Wakome Bosskhan, hiyo tabia yao ni mbaya. Huwa hajawakosea, mbona wanashindanga wakimchokonoa na muingiza kidole cha kati kwa mkundu? Wakukome na wakutue. Kama wana nyota wakae kwa kutulia.
Pesa ni zako, tumia how you want it, where you want.
Yaani pesa ya mwenyewe yeye anaumia yeye. Yaani pesa ni ya mtu mwingine lakini maumivu anayapata yeye. Ni nini? Alafu ananidrag humo ndani kunizungumzia ubaya na mimi sijamkosea for no reason. Hizi ni mambo gani hizi?
Na kwanza kuleta topic kama hiyo kwa marafiki zako ni upuzi. Hizo si vitu za kuleta topic hapa kwa TikTok. Mtu anafaa kuzungumza na marafiki zake huko, kama ni marafiki wanazungumza na wamalize huko. Kukuja na story kama hizi mingi mingi kwa TikTok pia haileti shangwe.
Mwiti amedu. Mbona Mwiti?
Wanasema tu mpandishe. Ya walikuwa tu wanatafuta bwana yake ndio waone kama anajua.
Mwiti mwenyewe anagiftiwaga na mbona wewe hujamuingiza? Tatizo ni mimi. Na Mwiti anaga maneno. Mwiti guys.
She has a right to give to whoever she wants. She has a right to give to whoever she, whether the husband knows or he doesn't.
Mambo ni mawili.
Kwani yeye hana pesa zake, anafanyia kazi.
Big Daddy ameze ndawa, atafute credit card ya gift watu ama atumutume Sayuni. Hatutaki ujinga yake, anakuja hapa kutusi watu, hata hajakumbuka kumeza dawa. Kazi yake ni hapa TikTok, hajakumbuka kumeza dawa. Alimeza dawa mara ya mwisho lini?
Wachana na dawa zake, focus.
Hakuna mtu ako na aibu TikTok kama Big Daddy. Yaani mimi hata nashangaanga mtu kama Big Daddy akiongea. Big Daddy mboro yake nilionanga 2023. Mbona hata ijatairi. 2023 alikuwa anashinda kunitumia kwa inbox.
Ala.
Huyu Big Daddy.
Bottom line, acha tuseme hivi. Wacha tuseme hivi.
Aki TikTok.
Bottom line ni watu wawache watumie pesa zao venye wanataka. Ukisikia kama pesa ya mtu inakusumbua, ni vyema kuomba, si ati ukuje kunini kukuja kuanza kupiga huyo mtu vita kwa sababu huyo mtu hakuji kwa upande wako. Hiyo ndio kitu yenye watu wanafaa kujua. Pesa ya mtu, mtu akitaka kuchoma pesa yake, mtu akitaka kutuma pesa yake kwa meli iende imwagike huko kwa maji, Wacha watu wafanye kitu chenye wanataka na pesa yao, msisumbue watu na hela zao. Mambo ya kufungulia watu chai juu ya pesa yao wanatumia loan ni wao watalipa kama ni loan iko. Si wewe.
Arua.
Na the fact that actually people need to know the fact that these people qualify for those high loans, it's because they have the eligibility to qualify for them.
They have good credit. Yep.
Si kila mtu anaweza pata.
That is true.
Wewe unasahau venye hao watu walinibully.
Alafu mpaka credit card lazima utalipia hiyo credit card.
Unasahau. Wakiniambia ninatumia pesa mingi sana hapa kwa mtandao na watoto wangu wanateseka Kenya, hadi nikatukanwa na watoto wangu sababu ya kugift. But Mungu alifanya nini?
Imagine.
Alikuja akawaibisha. Wakati wa Mungu ulifika. Ni kama unaweza kuchukua pesa yako ulete watu Amerika. The same same thing wanafanyia Chebo saa hii. Mimi walinifanyia, walikuwa wananibully. Usigift huyu, usigift huyu, sijui unapo. Chebo, do you. It is your money. Let nobody tell you shit.
West boy, hauja kutukana na hapa tafadhali. Kanyambe mbele unaponyambaga huko. Takataka mburukenge. Unakuja kumtukana Aru, amekukosea nini hapa? Tuko kwenye vita ambazo ni za wivu.
Hao watu hata wakikuja kutusi mimi nimeshatusiwa nikachoka.
Hadi huyu Steve ni shoga, hadi huyu Steve ni shoga. Yes, juzi amekuwa akikula nani matako hapa. Akikula huyu kijana mdogo mdogo hapa.
Alienda Nairobi akakutana na Peter Kioi, wakakutana na kijana.
Ni shoga.
Subiri kidogo nikupatie hiyo chai kwanza. Alienda Nairobi. Unasikia? Kidogo kidogo Peter Kioi akaja na rafiki yake anaitwa Kevin. Si ni Kevin, Ipo. Akachukua kijana Steve Nice alienda naye kwa hoteli. Walichokifanya huko, aliamka asubuhi Steve Nice ameondoka hajamlipa. Kijana akakimbia kwa Peter Kioi.
Allah.
Yes. Kijana akamkia kitu kwa Peter Kioi.
Eh?
Kwani Peter Kioi hajawahi kuambia hiyo story?
Weka volume, weka volume. Volume, weka volume.
Ala.
Repeat, on repeat.
Peter Kioi akaja kulalamika, Steve Nice jitokeze haraka sana, lipa kijana wa watu. Lipa kijana, alifuliza mkundu wa wenyewe.
Hakulipa?
Haijaishia hapo. The next kama muda gani alienda Kenya, Jennifer anajua. Steve Nice alienda na mzungu ambaye anampanua mkundu.
Allah.
Ah,
Ah? BK.
Toba. Na ujue hivyo venye Kandama anakuanga na uchungu na Steve, trust you me, wamekula Kandama mkundu.
They know each other.
Wacha niwaache nikisema hivi juu hata niko karibu kushuka. People have their own preferences. Wewe kama mtu akuji kwako ni kwa sababu yeye ako na preference yake ya kwenda mahali pengine. Achana na watu wafanye vitu zenye wanataka na Yeah, people have their own preferences and let people do them.
hiyo ni ukweli Aro. Yeah. Na hii mambo kushinda. Yeah. Yeah, the same way Aro anashindanga kusema ati we hate Boscan because ametoka Tanzania.
Si namna hiyo. Ni mushinde fiti Boscan, kama wana coins zinaruka wacha ziruke.
Have a right.
Mwenye pressure apeleke pressure kwingine.
We?
Thank you Enigma.
Mambo ni mazito bwana.
Mengi sana.
Tunauliza ngwani sasa nasemaje? Wait.
Hadi ni yeye. Do you know ni yeye wa kwanza kumention dem? Alisema story ya TikTok, right? Alisema mi hizo mambo zenyu za TikTok mi sidhani, wacha tu nikae mambo ya Facebook. Akasema ule jamaa sijui majirani. Hapo ndio nilimention nikasema, oh yeah, hata bibi yako that's ni gifter wake mkubwa. That's where we started talking about it.
Sasa kama mwanzoni alisema hanijui huyo jamaa. Subiri kidogo. Si Steve Nice ametoa kusema kwamba jamaa hanijui na sije kuongea naye. Amejuaje naitwa jirani mimi? Na kama hanijui? Si alete recording, ache maneno maneno. Ye mwenyewe anajifunga kwa maneno yake ya uzembe uzembe yani. Motherfucker.
Yeah. Ask him to tell you everything he told me about what's going on.
Yeah.
Sawa.
Si useme.
Tell him to tell you everything. Na ukikuja kuambia Boscan, mwambie kila kitu.
Lipa mkundu wa Kevin ulifuliza takataka.
Usimwambie nilikuwa na mtusi. First of all, sikutusi Boscan. Sikusema ni mchawi.
Ulinitusi.
Nilisema Chebo ni she's ni gifter wake mkubwa sana ako level 41.
Alisema oh. Hapana.
Mi hata mimi nikamwambia hata mi I wish I knew level 40 kufika ni 150,000. That's how much it takes to get to that level.
Hayo yote ya nini Steve Nice?
BK, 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 siwaambie ni wewe ndio umeongea naye kwa simu.
Eh? Yo. Si nimeongea hapa.
Siwaambie ni wewe ndio umeongea naye kwa simu.
Si nimeongea hapa.
Thank you.
Ndo nashangaa. Ndo nashangaa guys. Mtu wa kwanza kunipigia kwanza kuniambia hii kitu mimi nilisikia katika maisha ipo hivi.
Ukipata story mbaya yoyote kuhusu rafiki yako, usimpelekee moja kwa moja kwa sababu utamtraumatize, kizungu hicho. So mimi nilisikia hii story Steve Nice akiongelea, nikakaa kimya kidogo kidogo. Jioni hii nakuja kutoa nani mwecheche ambayo inaendelea, napigiwa simu. Napigiwa simu na nani? Na bwanake Chebo, ndo ananieleza A to Z. Na mbali na hapo, Steve Nice alimrekodi, sinawaambia, alimrekodi huyo jamaa, akaanza kunizungumzia vibaya mimi, mimi nyamna ni jambazi, mimi ni mtu mbaya, sitaki kugiftiwa na mtu wa aina yoyote hii TikTok. Watu si hawanijui, haijulikani naishi wapi. Aliniongelea mambo chungu mzima guys, mpaka Steve Nice akaofa kutengeneza sudo apeane kwa huyo jamaa aingie TikTok kuja kufuatilia namna kunavyoenda. Mbona unaingilia boma za wenyewe? Kama ndoa yako ilikushinda baada ya kufumaniwa na mke wako ukidinywa mkundu, kwani unaingilia boma za watu wengine? Shida yako ni gani? Yawezekana unamjua mtu over 10 years, but kuna namna wa mtu mwingine unaweza kukutana huyo mtu ana uwezo wa kukutana na mtu muda mchache na wakati na maisha mengine yakaendelea. Shida iko wapi?
Huyo tulimchangia hapa, alichangiwa na Bigi ya nini, na tulikuwa kwa Bigi akienda Dubai. Nilikuwa pale kwa Lady Jacqueline.
Hello.
Hello. Kwaje?
Niko poa. Tunaruhusiwa kutoa opinions ama tutadropiwa?
Ah, mnaweza toa.
Opinion. Tunataka wale watu ambao tunaonea Bosskhan wivu ndio wapande hapa peke yao.
Kumanyoko hii.
Ah, mimi acheni nitoe opinion yangu nikishukanga basi.
Haya, kama umeonea nini mimi nitakushukisha. Tunataka wale watu ambao tunaonea Bosskhan wivu guys.
Ah, oh, that.
Ahe.
No. Kama unaonea Bosskhan nini wivu ndio upande hapa juu.
Huyu jamaa ni nini?
Unajua the good thing about everybody has their own opinion.
Huyu Zidadi ni nini?
We can agree or disagree about it, but they are entitled to.
No, okay, sawa. Lakini tunataka wale tunaonea Bosskhan wivu guys.
Sawa.
Wapande pande sawa, yeah. Haya, chukua opinion kama
Anajaribu kudivert mambo.
Steve, as my friend, this would be my take about all this. I think unaona after all this what is going on, ni wewe ndio utakafala juu Chebo ataendelea kugift Bosskhan. Na Chebo ako huko sahi. Obviously, she's an adult and she knows what she's doing with her money. So I don't think it was in your place to advise them as a family or the husband or whatever.
That is the reason why nasemaga watu wengi wanafikiria na mkundu. You don't
Ala,
No,
understand where this came from.
what is this?
No, true, 100% truth.
Nyamaza sasa wewe.
I agree with you.
It's true, it's true. Anaongea kabisa vizuri.
That
acha nimalize basi Raf, acha nimalize.
Lakini the point
what am I?
Ni nini?
was Steve hakuja kusema Chebo gift.
Let me finish.
Unaelewa? Steve ametoka kule akaambiwa alileta bwana ya mtu. Steve alikuwa anakuja kusema aja advise Chebo.
Aliniongelea mimi. Ni nini?
See, you guys, I Cheryl,
Na tukajaribu kumwambia asiongee.
Wanani fight for no reason.
Zidane Tangamoja. Mimi sikumuadvise. Let me tell you, huu ni
What?
Ameenda kuniongelea mimi.
tulikuwa tunapiga story. Sikuwa nakuja namwambia ati nilikuwa I was snitching, I was advising him, tulikuwa tunapiga story kama best yangu.
Hata
Let me tell you.
yeah.
Uongo.
Mimi naweza piga na story na yeye na nimwambie, hey, by the way, hey, kwani mimi nilikuwa na joke. Do you know I started as a joke? Nilisema, we, kwani mliomoka? Kwani mlishinda Roto?
I know.
But you knew angeenda kuambia Chebo definitely. Na Chebo angeambia Bosskhan and it would be a whole story. So ni wewe ndio ulimess up.
And that's why I said, because I didn't like it wasn't something that tuna hide. Unajua sasa wacha nikwambie, say yes, I agree with you 100% na inaonekana ni kama wivu.
Inakuhusu nini?
Mimi sina wivu na Bosskhan, to be honest.
Wivu unayo mwanaharamu.
Ama Chebo. And Chebo is a grown up, she can do whatever she wants.
So why inakuhusu sasa?
But wacha nikwambie sasa ukweli. Chebo, kama unaambia Bosskhan, ulimwambia the whole truth ama ulimwambia what you wanted him to hear? Tuanzie hapa.
Chebo hajaongea.
Bosskhan, Bosskhan, wacha nikuulize.
Did you tell him the whole
Sasa Steve
Ngoja niambiwe.
truth or you told him what
anatakaje?
BK, BK, wacha niulize.
Anatakaje?
Oh, okay.
BK, BK, give me the mic. Wacha niulize vile ulikuwa you know you had everything, right? Mi hata sikujua it happened on Friday, right? Mbona aende kumwambia a Google sijui level 40 amenishinda na level moja level. My husband hata hajui hizo mambo ya ma level, and whatever he gives me, whatever I do with my money is my money, whatever he does with his money, kila mtu ako na pesa zake. We don't monitor who does what. Na that's why hata hakuniuliza hizo mambo yote mpaka mkaongea naye kwa simu. So why did he have to tell him Google about level, fungua sudo uchungulie Google level gani?
Because ati mpaka anamwambia umenishinda na level, amenishinda na level moja. Why he didn't tell him when I was level 20, level 30 na tulikuwa the same? Why venye nimempita na level 41, of which I don't care about the levels. I've been gifting off TikTok. It's not the first one, and my family know, everybody knows that. Who knows me knows that, right? Nimekuwa nikigift. It's not like about hizi mambo ya level. Hata with that level kuna watu nawapeanga M-Pesa, they know wako TikTok, right? It's not about you, but mbona amwambie enda Google level, amenishinda na level moja? What does hiyo level zinamaanisha nini? My husband doesn't even aangalie level for what? That's what I'm trying to understand. Was that important to go at the end Google?
Kwa sababu Steve Nice yako level 40, wewe uko level 41, analalamika umemzidi.
But anamwambia amenipita na level moja. What is that? Like ni nini? What for what? Mbona akumwambia nikiwa level 20, level 30? Vile nimempita level 40, na ni mabish, like anajua place ya kunipata, anajua place ya kumpata. Na they think that you don't know. Even my children umeshaongea nao. Eh? My daughter umeshaongea nao. Yeah. Na Jennifer, the only people who knows me is Jennifer. And my husband knows only Boscan and Jennifer, period. Na Opulent, actually. Yeah, Opulent family, those are three people they know. And Steve. Those are the only three people anawajua kwa hii TikTok.
Na kwa nini anizungumzia hapo kwa hiyo club? Mimi nilikuwa nahusika vipi kunizungumzia mimi ni jambazi? Ujambazi wangu ni na yeye ndo aliapproach, yes.
Na ni yeye ndiye aliapproach. My husband alikuwa TikTok, aliapproach.
Thank you.
Kwa BK tunashangaa wanatukana. Hata mimi sikuwa najua story, but then mtu amenipigia story very close to Steve.
Sikia huyu.
Nakwambia Steve nani amenipigia, akaniambia enda uambie Steve achene hizi story, achene hizi story, asi address Boscan.
Steve Nice, acha kunizumu mara hii.
Unaelewa? So mimi sikuwa najua, kumbe hata nikashukishwa, tukashukishwa mimi na Arwa because mimi nilikuwa nafikiria juu Chebo ni best ya nani, ni best ya Steve, na kule tu amekuwa provoked na Boscan.
Steve, acha kunizumu.
Nilikuwa naona kama ana direct the emotions, arisha tu kwanza kwa bwana Chebo wazungumze kama ni mabeshte, si mtoko TikTok. Kumbe vitu ni vile umevikuta menace, unaelewa? Ndio nikaambiaje huyu
Hivyo usijaribu kusikiza because huyu Raf Muli ndiye alishinda akituambia asubuhi msifungue, alisema fungue story, alafu Arwa akamwambia usifungue, huwezi jua kama Arwa na huyu Raf wanaongea.
No, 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 no. Mimi tulikuwa tunafikiri ni chai ya auka.
Muli anakuanga mnafiki sana na Chebo, ukuwe very careful na gift za watu anatafuta.
Unasikia? Hata tuko tunajua hiyo ni nini, kama ni hizi stories za Chebo.
Anakuanga ameolewa na Zuzu, anakuanga ameolewa na Zuzu.
Sisi tulikuwa tunafikiri ni ile ya auka amekoni watu 3 million kutoka jana,
Unajua, like I think watu, unajua watu
Boscan,
mwelewi.
unajua kwa nini watu wanaogopa ati 'cause Boscan atakuja live
Boscan.
Yeah.
watusi sijui nini.
But I really appreciate juu nimepewa trip. I'm gonna be flying out. So I appreciate, nitalilia huko huko juu.
Unalia kwanza, unalilia kitu gani?
Acha nika enjoy. Eh? Ndia, yeah.
Ngoja tusikilize ujinga wa huyu mwanaume.
Sawa. It's not gonna change.
Guys, mimi kilichoniuma ni yeye kunizungumzia. Chebo gift watu wengi hii TikTok, si mimi peke yangu.